Yo, Masi TV, we are the best. My name is M Starterboy, mtangazaji wako wa Masi TV Professional. Tupo maeneo fulani hivi ya sokoni, tupo na Mr. Bonge la Noma. Atajitambulisha vizuri, ye ni nani na ni vitu gani hapendi. Eh bana, mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa ise.
Kama kawa, uko poa?
Kama dawa. Niko poa sana.
Ni vitu gani ambavyo huwa hupendi katika maisha yako?
Aise, vitu vingi sana naviona kwamba ni kero katika maisha yangu na katika maisha ya watu wengine.
Ni vitu gani ambavyo unaona ni kero kabisa, yani vimekuudhi mpaka unajisikia vibaya?
Yaani cha kwanza kabisa Bonge la Noma kama msanii mstaafu ambaye ameimba nyimbo hadi mpaka akafikia msimu wa kustaafu. Baada ya kuwa kwamba mstaafu ameona kwamba maisha ya muziki ayaache kwanza, aliendelea na vitu vingine vya kikazi vinavyomuingizia kipato kidogo kidogo, lakini baada ya hapo Bonge la Noma imefikia hatua matapeli wamemtapeli na watu wengine baadhi wa matapeli wa Vodacom waliokuwa wamevaa jezi ya Vodacom na Airtel pia Vodacom na Tigo. Hao watu walikuja wakasema kwamba wao changamoto zaidi kwenye vile vifurushi ambavyo walivyokuwa wanaviingiza kwamba unapoweka shilingi 500 unapata dakika 100 kwa siku 7. Nilishawishika nikaona kwamba wanachokizungumza ni hali ya kawaida, nikaona kwamba ni sawa, na baada ya hapo kwa kwamba wanarudisha line ambazo ni nzuri zaidi, yaani line zile zilizopotea wanarudisha ile namba.
Yeah.
Ni kweli kabisa ile kazi walikuwa wanaweza wanaifanya, lakini kumbe wale majamaa elimu yao na taaluma yao ya tapeli walikuwa na cha kwanza kabisa walikuwa wanaangalia namba ya NIDA. Wakishaangalia namba ya NIDA, hata kama hujawatajia namba ya siri ya kwenye upande wa mpao walikuwa wanatoa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inanipa hofu katika maisha yangu, na ninategemea kwamba Vodacom, Tigo, Airtel wote washughulikie tatizo kama hili. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inanipa wasiwasi kidogo katika maisha yangu.
Wasiwasi kubwa sana.
Yeah.
Na wewe siku wanakutapeli, siku wanatapeli, walianzaje?
Yaani walikuja kwa heshima na taazima kwamba jameni, sisi tuna huduma hii, na wamevaa sare za kikazi kabisa.
Vodacom nini, wakala nini?
Vodacom, Tigo, Airtel na wakala wana mashine za kutosha, na kweli tatizo ndogo ndogo ambazo zilikuwa wanaziweza walikuwa wanaweza kurudisha kweli ile miamala.
Wakija walikuwa wanatumia lugha gani?
Walikuwa wanazungumzia kwamba kuwa bwana, sisi tunarudisha namba zilizopotea na pia tunarudisha vifurushi vilivyopotea.
Na vifurushi walikuwa wanarudisha
Walikuwa wanarudisha tu vizuri kama dawa kabisa yani.
kama kawaida. Namba ya siri walikuwa wanakuomba namba ya siri.
Walikuwa hawaombi namba ya siri.
Sasa baada ya kuwa umewapigia Vodacom, wao walisemaje?
Wao walichokizungumza ni kwamba, maana baada ya kuwa kwamba nimewatajia na nambari yangu ya simu, walizungumza kwamba kuwa fedha ilishahamishwa kwenda Airtel. Na nikawauliza kwamba ni kwa nini sasa kama walishaihamisha kwenda Airtel ni kwa nini msirudishe fedha yangu? Wakasema kwamba fedha tunakupa ndani ya masaa 48 Vodacom wao. Baada ya kuwa kwamba wamenipa masaa kama hayo, nikasubiria. Baada ya kuwa kwamba nimesubiri muda mrefu, yale masaa akafika, wakaniambia kwamba fedha tayari ishatolewa na ishahamishiwa sehemu nyingine. Nikauliza swali kwamba kama kweli walishahamisha, ni kwa nini hiyo fedha msirudishe? Wakaniambia kwamba haiwezekani. Nikajiuliza swali sasa, fikira, nikajiuliza je, ni kwa nini Vodacom makao makuu washindwe kurudisha fedha iliyoibiwa na kuhamishiwa sehemu nyingine? Ni kitu gani kilichowafanya kwamba wasirudishe? Hapo nikabaki na shangaa. Yeah.
Ujumbe kwa Vodacom.
Vodacom kikweli, kama hali ni kama hii, kwa kweli wajitahidi kufanya kazi kwa uaminifu. Kama hawatafanya kazi kwa uaminifu, kwa kweli tunahama mitandao yao. Asante.
Kwa maelezo yao, wewe unahisi wanashirikiana aidha iko vipi kwa upande wako?
Yaani kwa maelezo yangu nina uhakika kwamba watakuwa wanashirikiana, kwa sababu hauwezi wakashindwa kutatua shida yangu wakati mimi nimetoa shida zangu.
Kwa hiyo mpaka sasa unaiambia nini Vodacom? Pamoja umesema ni Vodacom na
Vodacom na Airtel na Tigo, kwa kweli nawaambia hao watu wasiendelee kufanya kazi hizi, ni matapeli ambao sasa wanatapeli sisi wananchi wao.
yeah. Ujumbe wa mwisho kwa Vodacom.
Vodacom kwa kweli, kama ni hali hii, wakome katika tabia za namna hii. Hata Tigo pia nawaambia kwamba wakome, mtu anapotoa shida zao, hata Airtel wote wakome, wasiendelee kufanya vitu vya namna hii, ili watu tuendelee kuwa na hali nzuri katika mitandao. Asante, nafikia hapo kama Bonge la Noma, kama msanii mstaafu.
Yeah.
Asante, nimeshia tu hapo.
Hausalimia tawana.
Yaani kiukweli, labda tu ngoja niwape salamu zangu ndugu zangu na kina Sabato ya nawapa salamu zao, akina Mza mwenyekiti wetu ambao kijiji cha Kibuye huko nawapa salamu.
Matelefoni ambaye anatuwakilisha hata Peti Peti. Ya, nimesha tuwapata wengine wasio nifikiria vibaya na wapa salamu zao.
Haina noma, umetisha sana.
Yeah.
Masi TV, we are the best.